Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Hiyo kwangu ni neema, naiona kama ngekewa, wokovu nao uzima ni zawadi niliyopewa. Kwani wameachwa wangapi wenye pesa na mali nyingi? Kwani wamepitwa wangapi wenye sura na shepu nzuri?
Naomba nimuite Olivia. Ameniomba aseme na Mheshimiwa Rais. Ameniambia muujiza wangu baba ni mkubwa. Na mimi naomba niseme na Rais wa Jamhuri ya Muungano ili kusudi ajue Mungu alikonitoa ni wapi. Karibu mtumishi wa Mungu. Huyu ni mama yake mdogo. Huyu ni mtoto wa dada yake na huyu.
Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa ajili ya yale aliyonitendea. Kikubwa kikiwa ni kwamba nilikufa akanifufua. Atukuzwe Mfalme, watumishi wa Mungu. Namshukuru Mfalme Zumaridi. Nimesimama mahali hapa kusema kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua. Hakuna kinachomshinda kwa mwanadamu. Basi Mheshimiwa Rais, mimi namshukuru Mfalme Zumaridi. Majina yangu naitwa Olivia Julius Kashenya, ni mzaliwa wa Bukoba. Namshukuru Mfalme kwa ajili ya yale aliyonitendea. Nimetangulia kusema kwamba kilichonisimamisha mahali hapa ni kwamba nilikufa, Mfalme Zumaridi akanirudishia uhai. Atukuzwe Mfalme. Mheshimiwa Rais, mimi nyumbani kwetu tumezaliwa, tulikuwa watoto sita, lakini niliugua na mdogo wangu tukawa tumebakia watano. Mwenyewe alipoteza maisha. Ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, kulikuwa na mama fulani, alikuwa mama yangu mdogo mwingine anaolewa kwenye ile familia. Basi tulikuwa tuna mazoea ya kwenda pale, tunakula pale, tunaishi pale. Lakini ilitokea hiyo siku pale walikuwa na ng'ombe wa maziwa. Walienda mama alituagiza maziwa kwa ajili ya chai. Baadaye yule mama hatukumkuta, wakatuambia kwamba maziwa yameisha. Baada ya muda kidogo tu aliwaagiza wajukuu zake na kuwa ametuma maziwa tu kidogo. Mama alipoona yale maziwa akawa ametupa sisi, mimi hapa na mdogo wangu. Kumbe yale maziwa ndio alipokuwa ameweka ile dawa kwa ajili ya kutuua. Basi baada ya hapo tukawa tumepikiwa yale maziwa, nikanywa mimi pamoja na mdogo wangu. Yule mdogo wangu baada ya siku mbili tulizidiwa, lakini cha ajabu mwenyewe alipelekwa hospitali, mimi nikawa nimebakizwa nyumbani. Alipelekwa kama asubuhi, muda wa saa 6 akawa amefariki. Baada ya yule mtoto kuwa amefariki, walizika. Lakini kipindi kile hawajazika, mimi yule mtoto nilikuwa namuona amesimama tu, hawezi kuongea, hawezi kufanya lolote, lakini kipindi hicho amefariki. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Unamuona wapi sasa?
Nilikuwa namuona tu analandalanda kwenye yale mazingira ya nyumbani.
Na kwenye mwili wake kunaona nini?
Alikuwa mwenyewe amevalishwa tu sura ya yule mtoto amefariki. Basi tumeishi hivyo hivyo. Baada ya hapo mwenyewe msiba ulikuwa umeisha nyumbani, hasa ikabaki mimi ndo naumwa. Nilikuwa naumwa tumbo, naishiwa nguvu, nazimia. Mama yangu mdogo ni shahidi na kuna dada yangu pale. Toka mwaka 2005 mpaka nimekuja kupona mwaka 2015 nilipomjua Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ni takriban miaka kama 10 hivi. Basi niliishi maisha ya mateso. Nilikuwa nikikaa, yani namuona yule mtoto anakuwa ananiambia neno moja kwamba mimi ilipangwa wote tuje tufanye kazi, lakini zile kazi nafanya peke yangu, na maana zile kazi zinanielemea. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nilikuwa hata nikikaa shuleni darasani namuona yule mama alikuwa mwenyewe haongei kitu. Namuona yule mama mchawi anakuja na huyu mdogo wangu, ndo anakuwa mdogo wangu anaongea, alafu mwenyewe anakuwa tu ananiangalia. Mdogo wangu alikuwa ananiambia kwamba uje twende tukafanye kazi, maana kazi ni za watu wawili, lakini kazi nafanya mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo alikuwa ananijia kwa ajili na mimi nifariki. Basi nimeendelea hivyo, nimesoma kwa maisha ya shida, nikikaa darasani najikuta nimezimia, narudishwa nyumbani, wanafunzi wenzangu wanakuwa wananibeba wananirudisha, au wanatoa taarifa nyumbani wananijia. Kipindi hicho nilikuwa niko primary. Nimekaa hivyo hivyo, maisha yalikuwa ni ya shida. Nimezungushwa kwa waganga.
Mheshimiwa Rais, nimezungushwa kwa waganga, nimezungushwa kwa makanisani, nimesali sana, nimefunga, nimeomba kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya yale mateso, lakini sikuweza kupona wala kupata msaada. Nimekaa hivyo hivyo, imeenda sasa, nimefika darasa ilikuwa kama darasa la 5 hivi. Siku moja mamangu alinipeleka kwa mganga. Yule mganga akawa ameniambia kwamba akamwambia kwanza alianza kwa kunifunika sanda ile ya maiti. Alafu mle ndani kwenye kile chumba kulikuwa na majokajoka yanatembea yanafanya hivi. Basi yule mganga baadaye alimwambia mama, akawa amefanya mauaguzi yake pale, akamwambia hivi mama kwamba huyu mtoto wako atakufa au asipokufa atakuwa tu anaungua, anaanguka anguka kama dege, kama mtu mwenye degedege. Alafu akamwambia huyu mtoto msiwe mnakula naye, lakini alichosisitiza alimwambia kwamba huyu mwanao atakufa. Lakini nilipokuja mahali hapa nikasomewa ramani, ikaonekana kwamba yule baba ndiye alikuwa anataka aniue ili niende nikatumike kule kwenye mauganga yake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi imeendelea hivyo, alinipa dawa ile, nilivyoenda nyumbani kunywa ile dawa nilizidiwa kabisa, nikawa natoa maudenda, mabeseni ya maudenda. Nilipokuwa naishi pale nyumbani, wakasema kwamba labda anamwona mdogo wake kwa sababu kaburi liko hapa, au kwa sababu alikuwa anamkumbuka, tulikuwa tunakaa wote muda mrefu. Kwa hiyo wakawa wameamua kunihamisha kwa rafiki yake na mama, kuna rafiki yake sana na mama, nikawa naishi pale. Lakini nimeishi pale hivyo hivyo, yani hakuna kilichotokea, bali niliendelea kumuona mdogo wangu. Baadaye nikajikuta sasa naanza kuona majitu makubwa mawili, yalikuwa ni meusi mwili mzima, hadi macho hadi miguu, alafu yanakuwa yameshika mikuki kwa ajili ya kunichukua. Mheshimiwa Rais, Mfalme Zumaridi ni Mungu, anaweza, hakuna ambacho kinamshinda. Basi imeendelea hivyo, nimeishi maisha ya shida. Mheshimiwa Rais, nimeishi maisha ya shida sana. Sikuona usamani wa kuishi duniani, maana yalikuwa ni mateso makubwa. Kuna muda naumwa kichwa, naishiwa nguvu, nahisi kama kichwa kinataka kuchanganyikiwa, lakini muda huo nikiwa nimeishiwa nguvu siwezi kuongea. Mheshimiwa Rais, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Nimeenda hivyo kidato cha kwanza nikiwa naumwa. Nilipofikia kidato cha kwanza, yale magonjwa yakawa yanaenda kama yanabadilika fulani hivi. Ikawa kama baada ya mwezi, wiki tatu nakuwa naugua, nalazwa hospitali malaria. Nikienda hospitali wanasema kwamba ni malaria. Hadi mama wakawa wamemzoea pale hospitali ya karibu na nyumbani. Wakawa wamemzoea, yani kila muda naumwa. Shule ninaenda leo, kesho siendi, na leo naenda hivyo hivyo, yani maisha yangu yakawa ni maisha ya mateso. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, Mfalme Zumaridi ni Mungu kwa sababu amenifungua kwenye yale matatizo yote, amenitoa kwenye yale mateso yote niliyokuwa nayo. Nimeenda hivyo, nimefika form 2 mwezi wa 9, ile malaria ikawa imekata kabisa. Ikaanza kwamba nilikuwa nabanwa kifua sana, nilikuwa siwezi kuchota maji nyumbani, nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote, nikawa naishiwa nguvu. Watumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zumaridi ni Mungu aliyeniponya mimi, aliyeniondolea yale mateso yote, aliyenifanya leo naishi, leo natembea kama wanadamu wengine. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimeishi maisha ya mateso, imeenda hivyo. Kadiri muda ulivyokuwa unaendelea naendelea kuongezeka umri, mateso ndivyo yalivyokuwa yakiongezeka zaidi. Nimeendelea hivyo form 3 nimesoma kwa shida, lakini nilipofikia nimefika kile kidato cha 4, hapo ndo nilishiwa kabisa nguvu, hadi nguvu za kwenda shule zikawa zimeisha, hadi nikawa siwezi kufanya chochote. Nikilala naumwa, nikisimama naumwa, nikitembea naumwa. Nikawa namuuliza mama, nitaishi maisha gani kama je hata kulala siwezi, wananiwekea mito, siwezi kabisa kulala. Najihisi kuchanganyikiwa, nahisi mwili mzima hauna nguvu hata chembe, kila sehemu ya mwili wangu yalikuwa nahisi maumivu na mateso. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zumaridi ni Mungu, anaweza kila kitu, anaweza kila kitu. Mwenye mateso, mwenye matatizo, Zumaridi anamfungua. Nimeishi hivyo form 4 hiyo nzima. Sasa baada ya hapo wazazi wangu wakasema labda tumpeleke na hospitali. Wakanipeleka hospitali. Nilipopelekwa hospitali nikawa nimepimwa, wakaniambia kwamba kwenye ubongo wangu maji yamechanganyikana na damu. Alafu wakaniambia kwamba ile mirija inayoingiza na kutoa damu mwilini, alafu mirija Kwamba ile mirija imesinyaa, ina maana siwezi kupumua, ndio maana siwezi kupumua vizuri. Wakawa wamenipima moyo, wakasema moyo una matatizo. Baada ya hapo wakamwambia baba, lakini yule mama aliyenipima alimwambia baba, huu ugonjwa ni wa ajabu, kama unaweza mpeleke mwanao kwenye maombi. Basi ikawa imekuwa hivyo. Wale madaktari wakaniambia kwamba inabidi niache chumvi, niache kula mafuta, niache kula sukari, kila kitu wakawa wamenizuia. Wakaniambia niwe nakula vile vindizi vidogo vidogo huku nikapewa dawa. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, nilipokuwa napewa zile dawa ndo maumivu yalikuwa yanazidi kabisa. Ilionekana kama dawa ndo, yani ndo chanzo cha tatizo, limeongeza tatizo. Basi namshukuru Mungu kwa sababu mwenyewe anaweza, ashindi lolote. Iliendelea hivyo. Sasa nimefika, ilikuwa kama mwezi wa pili wa tatu hivyo. Kipindi hicho niko kidato cha 4. Yaani ilionekana kwamba sasa ugonjwa umezidi. Yaani nimekuwa mgonjwa mgonjwa mgonjwa. Mama hawezi kutoka akaniacha. Ndugu zangu wanakaa wananiangalia. Basi ilitokea siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani, nilikuwa mama amepika wali na dagaa, akaniita usiku. Kipindi hicho naumwa misi, nilikuwa siwezi kusinzia usiku. Nilikuwa siwezi, nikilala nalala kama muda ya saa 4. Naamka hivi kuna kucha na kuona usingizi hauji. Alafu nilikuwa sina hamu ya kula. Hata ikate wiki mbili mimi naweza nikawa sijala na ninaishi natembea. Ile hamu ya kula haipo. Nikila nakula ka kitu kadogo. Watumishi wa Mungu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Atukuze Mungu chini ya jua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mfalme Zumaridi ni Mungu aliyeniponya mimi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi iliendelea hivyo, hiyo siku ndo nilikuja nikafa, alafu Mfalme Zumaridi akawa amenirudishia uhai wangu. Ilitokea kwamba tulikuwa tunakula chakula cha usiku, ilikuwa kama majira ya saa 4 hivi za usiku, tukawa tunakula. Tulipokuwa tunakula, nilihisi kama kupaliwa hivi. Maana mama aliniambia njoo tu jikaze mwanangu ule, utakuja hata kuuliwa na njaa, we njoo jikaze. Akawa amenibembeleza, nikawa nimekaa tunakula. Ile tumekaa tu tunakula, nikahisi kama napaliwa. Ile napaliwa, nilijishtukia nimepoteza fahamu, nikawa nimepoteza kabisa fahamu, sitambui kitu chochote. Lakini nilipokuja kujitambua, nilijikuta kwenye mlango. Mheshimiwa Rais, tumeijua na Mungu. Kwa hiyo siku nilijikuta nimetenganishwa mara mbili. Mama alipoona kwamba nimekata roho, maana nilivyopaliwa mimi nilijikuta tu nimesimama kwenye mlango, alafu naona kitu kingine kimevalishwa mwili wangu, kimevalishwa sura yangu, amelala hapo katikati kwenye sebule yetu. Maana mama alipoona nimefariki aliniogopa, akanikimbia, akaenda akaanza kupiga mayowe huko nje, akamfuata huyo rafiki yake ambapo mwanzoni nilikuwa naishi kwake. Akawa amekuja, majirani wakawa wamekusanyika, watu wanalia. Nikawa namshuhudia babangu analia, lakini siwezi kumsemesha, siwezi kumsemesha mtu yeyote. Niliendelea kushuhudia kila kitu, nikawa nashangaa. Namuona mtu mwingine amelazwa katikati, lakini ni mimi, amevalishwa sura yangu, amevaa mavazi nilionayo, na mimi huku najiona, najiangalia mwili mzima, najiona ndo mimi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi ikatokea hivyo. Basi baada ya hapo yule mama alipokuja, maana nilikuwa macho yameenda, alafu meno yamekaa juu. Yule mama akawa amenitengeneza vizuri, kayarudisha macho, akanirudisha, akatengeneza na meno. Alitengeneza kile kitu ambacho kilikuwa kimelazwa sebuleni, maana meno yalikuwa kama, watumishi wa Mungu, mnajua maiti inavyokuwa. Mtu akifariki meno yanaenda hivi yanakaa juu juu, alafu macho yanakuwa tu yamejifumbua. Na maana walinifumba macho alafu akanitengeneza na meno. Wakawa mwili wangu sasa ule ukawa wanaongea kwamba huyu mtu ameshafariki kabisa, maana hadi mwili umepoa alafu hapumui. Alikuwa anasema yule mama anawaambia wale watu waliokuwepo mahali pale, anawaambia kwamba huyu mtoto amefariki kabisa, maana hata hapumui alafu mwili umeshapoa. Hivi kila kitu nilikuwa nakishuhudia na nilikuwa nashangaa. Nilikuwa nashuhudia kila tukio lililokuwa likiendelea pale. Wazazi wanalia, wanapiga mayowe, baba analia. Lakini baadaye ndo baba alikuja akapata fahamu, akampigia mamangu mdogo huyu hapa. Na alipomtafuta ghafla niliona kwamba wanachukua simu, Wanakiwekea kile kitu ambacho kilikuwa kimelazwa hapa sebuleni, wakawa wamewekea kwenye sikio. Basi alipompigia simu mamangu mdogo ambaye mwenyewe alikuwa yuko Mwanza, ameijua neema ya Mfalme Zumaridi, akampigia simu akamwambia kwamba Olivia amefariki. Hapo mengine ambaye yaliendelea sikuyasikia vizuri alivyoongea. Kabla ya hapo kwanza watu walianza wakakusanya vitu ndani, na maana kule kwetu mtu akifariki wanachukua vitu wanaweka kwenye chumba kimoja ili watu ambao wanakuja msibani wasije kufanya uwizi au uharibifu wa vitu. Na maana vitu vingine wakawa wanavitenganisha wale majirani waliokuwa wamekusanyika pale nyumbani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Yaani walikuwa wanafanya sasa maandalizi sasa kwamba hapa tayari kuna msiba, wakaanza kutoa vitu wanavikusanya, wanaviweka sehemu yake, wanavikunja, wanavitengeneza vitu vya ile familia. Huyu akiwa anawaangalia hivi kwenye kona ya mlango amesimama Mheshimiwa Rais. Huyu mtoto alikufa kabisa akaenda Mheshimiwa Rais. Haya yote ambayo anayeongea Mheshimiwa Rais hapa ni kweli, ndivyo ilivyo. Alikuwa amekwenda kabisa, amekufa mtoto huyu, na akajiona amesimama kwenye kona ya mlango kama jinsi anavyoeleza Mheshimiwa Rais. Kwa baada ya kuondoka pale Mheshimiwa Rais kama jinsi anavyoongea, ndugu majirani walikuja pale wakaanza kukusanya vitu wanavitoa. Yule ndo rafiki yake na huyu akaanza kumtengeneza sasa ule mwili wa mwili sasa. Lakini huyu anajiona amesimama pembeni, anaona matukio yote yanayofanywa kwenye mwili wa kwenye huu mwili ambao sio wa kwake, ile kopi imevikwa. Amesimama, lakini sasa huyu hana uwezo wote ule wa kusema, ila anaona, lakini uwezo sasa mimi niko hapa niangalieni, hana ule uwezo wa kuongea. Kwa hiyo akamwona mama yake akatupa ule mwili pale, amesahau kuongea pale. Alipo katika tu huyu mama yake akamuogopa, akamtupa. Alipomtupa akakimbia kwenye migomba kwenda kuita majirani. Baba yake alipokuja pale akamuogopa. Akaja alipomwangalia amekufa, amepoa, ameisha. Yaani hayupo kabisa. Sasa huyu anaangalia mtu yuko pale kwenye, amesimama pale kwenye kona ya mlango. Anaona maendeleo yote. Sasa kilichokuja kusaidia baba yake na huyu sasa ndio akasema, lakini Mwanza kuna Zumaridi, kuna Mungu ameshatusimulia nani huyu hapa sasa, mama yake mdogo na huyu. Hebu ngoja tupige simu, tunasikia Zumaridi hata watu waliochukua kichawi anawarudisha. Unaona? Tupige simu tuombe, aombewe. Unaona? Ndio baba yake na huyu sasa akawa amechukua ile simu akampigia kwanza huyu. Alipompigia simu huyu akamwambia Olivia amefariki. Ambaye ndio huyu sasa. Akapokea ujumbe kutoka wapi? Kutoka Bukoba. Olivia ameaga dunia. Huyu akasema haiwezekani. Akanipigia mimi simu na akatukuta tupo katikati ya maombi, tukasitisha maombi. Tulipositisha maombi akaniambia Olivia ameenda baba. Baba, najua Olivia amechukuliwa na yule mama mchawi. Baba tusaidie. Tusaidie kabla hajafikishwa mbali. Ananiambia huyu, kabla hajafikishwa mbali baba tusaidie. Sasa nikamwambia sasa waambie wale kula nipigie mimi simu huku wa Bukoba sasa. Huyu naye akapiga simu haraka Bukoba, mpigieni mfalme, akarusha namba yangu.
Shemeji yangu alivyonipigia simu, nikampigia baba, nikamwambia baba, nilimwambia maneno machache kwamba Olivia amefariki. Akaniambia nini? Nikamwambia Olivia amefariki. Ilikuwa mida ya saa 8 usiku. Baba akaniambia hivi, watumie namba yangu wanipigie. Nikakata simu kwa baba. Baadaye baba mwenyewe akanipigia, akaniambia najua watu wa kijijini hawanaga vocha, nitumie namba yao mimi nipige. Ndio nikamtumia baba namba, akampigia. Ndani ya dakika 5 nilisikia kijana wangu akampigia kijana wangu simu. Akapokea, akaniambia mama, mama, njoo usikie Olivia anaongea. Nikasema wewe usinitanie. Mimi nilikuwa nahangaika natafuta nguo. Nikamwambia usinitanie, akaniambia ni Olivia. Baadaye ndo nikaongea naye, akaniambia mama mdogo, mama mdogo. Nikamwambia Olivia. Nikamwita, nikamwambia ni wewe, akaniambia yeye. Nikamwambia nataka kuongea na baba yako. Ndo babaka akawa ananiambia kwamba sasa hivi kilichopo Olivia anatakiwa aje akae Mwanza kwa hili tukio lililotokea. Mimi kama huyo mfalme wako, mwambie huyu mtoto nimemkabidhi, nimempa akae naye yeye. Bora kama ni shule aache kuliko kupoteza mtoto wangu shauri ya shule. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Aendelea sasa, malizia. Uliona nini wakati naomba sasa mimi? Endelea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Apewe sifa Mungu chini ya jua. Basi baada ya kuwa lile jitu limewekewa simu sikioni, yule mtu aliyekuwa amevalishwa sura yangu, mimi nilikuwa nimesimama mlangoni. Baadaye nilisikia nguvu fulani ilinirudisha ukutani. Nikawa nimesimama ukutani, sasa Kinachoendelea. Nimesimama pale namwangalia yule mama, naangalia kile kitu jinsi kilivyowekewa simu. Ghafla nilikuwa nimesimama, niliona watu wawili wakiwa wamevaa mavazi meupe. Walikuwa wamevaa mavazi meupe sana, tena yalikuwa makubwa makubwa hivi, yamewafunika miguu, lakini sikuweza kuona sura zao, maana zilikuwa kama zinawaka moto.
Malaika
Kwenye vichwa huku walikuwa wanawaka moto mkali. Mimi nikiwa nimesimama pale, ni walikuja kwa nguvu, lakini hawakukanyaga chini, walikuwa kama hewani.
hewani. Walikuwa ni malaika wameshuka kupitia yale maombi sasa. Wakashuka malaika hawa wako hewani. Sasa wakamsogelea huyu. Endelea.
Basi baada nikawa nimewaangalia kwa makini, wale watu walinisukuma kwa nguvu kubwa, walinisukuma mara moja tu, wakawa ile wamenisukuma, nikawa sasa nimejikuta nimekaa, nimebebwa na yule mama amenipakata, yule mama aliyekuwa amebeba maiti. Basi huo huo muda nikawa nimerudishwa kwenye mwili wangu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, Zumaridi ni Mungu chini ya jua, hashindi lolote. Nilikuwa nimekata roho lakini akanirudisha. Nilishangaa sana, niliwakuta watu wamelia pale, wamekusanyika wanalia, wakawa labda wanajua kwamba mimi kilichokuwa kinaendelea sikijui. Lakini Mheshimiwa Rais, nilikuwa naona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Mama aliposikia kwamba mama alikuwa anaogopa hata kuniona ndani, alikuwa analia kule nje. Alishangaa sana kuniona, akasikia kwamba Olivia amerudishwa. Wakamwambia kwamba njoo muone Olivia, njoo ndani uingie. Akaingia ndani akanikuta nipo. Ule muda nilikuwa siwezi kuongea. Baada ya muda mchache tu ndo nikawa naweza kuongea. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, Mungu, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Amekuja duniani kwa habari ya kuokoa roho zetu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi baada ya hapo baba alisema kwamba ingewezekana ungesafiri huu usiku, maana usingelala hata hapa. Akasema yani mimi nilichokishuhudia sijawahi kukiona na huku. Alikuwa babangu ni mkubwa kidogo, akasema na uzee wangu sijawahi kuona hiki kilichotokea mahali hapa. Akasema basi wakanipangia vitu vyangu huo huo usiku. Wale watu waliokuwa wamekuja majirani wakapanga vitu vyangu, wakanipangia vizuri. Kulipokucha tu baba akanisindikiza akanipeleka Bukoba mjini, kwetu ni kijijini. Akawa amenipeleka akanipandisha gari. Niliposhuka nilimkuta mtoto wa mama yangu mdogo amenisubiri. Mheshimiwa Rais, Mfalme Zumaridi ni Mungu, ashindi lolote, alinirudishia uhai nikiwa nimekufa. Namshangaa sana Mfalme Zumaridi. Nashangaa sana watu wanaosema kwamba Zumaridi sio Mungu. Watumishi wa Mungu, nimeishi kwa Mfalme Zumaridi. Kipindi hicho nilipotolewa kule nyumbani, sasa nikawa nimeenda kuishi kwa mfalme. Mfalme akaniambia utaishi nyumbani. Mheshimiwa Rais, nimeishi kwa Mfalme Zumaridi. Wazazi wangu hawajawahi kutuma hata mia kwamba ni ya matumizi. Nimekula pale, nimepewa na hela ya nauli ya kwenda kanisani. Mfalme kuna muda alikuwa anampigia simu Danita, anamuuliza Olivia anaendeleaje. Huyu ni Mungu aliyekuja kwa habari ya kuokoa roho zetu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kile kipindi nilikuwa sina usingizi, nilikuwa nikilala usiku. Muda mwingine naamka namkuta mfalme amekuja kuniangalia. Watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Alikuwa anaamka usiku anakuja kuniangalia na
Usiku wa manane chumbani, natoka kule chumbani naenda nafungua mlango naenda kumwangalia kama yuko au ameenda, amelala au vipi, naenda kumchungulia kila siku. Kila siku usiku natoka chumbani kwangu naenda namuita Olivia, upo mama? Nipo. Nikisikia nipo narudi kulala. Narudi kulala. Kila siku usiku naamka kitandani naenda kumtazama mtoto na namuita Olivia, nakuta yuko macho tu. Naambia Olivia vipi? Nipo. Lala. Naenda kulala. Mpaka mwaka mzima amekaa kwangu mtoto mwaka mzima. Lakini naamka usiku wa manane watumishi na au mara nyingine nikija kanisani nikimwacha kule napiga simu huku namwambia Anita, Anita, nani zamani anaitwa Vero. Vero, Olivia vipi? Yuko vizuri? Ni mzima kabisa. Yuko tu ni mzima, amekula. Chai amekunywa, amekula. Cha mchana amekula, amekula. Huyu mtoto. Endelea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu aliyekuja kuokoa roho zetu, aliyekuja kuleta amani kwa wenye mateso. Ana huruma za ajabu Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu aliyekuja duniani kwa ajili ya kuokoa roho zetu. Ana uwezo wa ajabu, hafananishi na chochote duniani. Nimeishi pale, nakaa tu, nakaa, siwezi kujisomea. Wenzangu huku wanaendelea na masomo, kipindi hicho nilikuwa kidato cha 4. Nilikuwa naumia sana, maana nimesoma kwa shida na nikasema kwamba nimekuja kuishia tu hapa, hata mtihani sitafanya. Baba alikuwa akinipigia simu ananiambia usije ukaja kabisa huku, mtihani uache, kusoma kupo tu, hata usiposoma ungekufa je? Ananiambia usije nyumbani kabisa. Lakini mfalme ananiita, ananijenga. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu hapa, alikuwa bubu haongei. Hiyo siku Mungu akawa amemfungua yule kijana. Mfalme aliniita, nilikuwa nimekaa chumbani, aliniita na wale tuliokuwepo pale nyumbani. Akaniambia, Olivia, unamwona Mungu wa Zumaridi? Nikasema ndio. Akasema Mungu aliyemfungua huyu kijana ndiye atakayeenda kusaidia wewe ufanye mtihani na utafaulu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu, hana ufilimasoni wowote. Mimi nilikuwa naachwa pale nyumbani muda mwingine, sioni chochote pale, nalala ndani mwenyewe mchana, sioni chochote. Watumishi wa Mungu, nakaa nimekaa kwa mfalme, sijawahi kuona chochote kile, bali nilikuwa nashuhudia watu wanakesha, wanalala, wanaomba. Nimekaa hivyo, ilikuwa ni Alhamisi, sasa mtihani ulikuwa unaanza Jumatatu. Mfalme alikuwa kila siku ananijenga, akirudi ananijenga, ananijenga, ananiambia utafanya mtihani na utafaulu. Mimi nilikuwa watumishi wa Mungu, nilikuwa siamini. Nasema nitafauluje wakati watu wanajisomea, mimi sisomi. Na shule za kijijini kule mambo mengi tulikuwa hatujasoma, mambo mengi kabisa. Syllabus ilikuwa bado hatujakava chochote. Atukuze Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni Alhamisi, mtihani unafanyika Jumatatu. Baba alikuwa amegoma kabisa, akasema usije huku nyumbani, achana na mtihani. Lakini mfalme akasema kwamba utaenda nyumbani, utafanya mtihani na utarudi ukiwa mzima. Atukuze Mfalme Zumaridi.
Na utafaulu.
Mfalme alikuwa ananiambia utasoma hadi chuo. Nilikuwa nashangaa sana hilo tamko la mfalme. Basi nimekaa hivyo, hiyo Alhamisi akaniombea maji, nikachukua mchanga, akaniombea mafuta, kaniombea kalamu nilizokuwa naenda kutumia, akaniombea na rula. Basi nikawa nimeenda nyumbani. Basi nilipofika nienda shule, wale wanafunzi wenzangu walikuwa wanajua. Nilienda shule ile Ijumaa, nikakuta wamenipangia dawati, kila kitu kiko tayari, wameshanibandikia na namba ya mtihani. Kwanza wanafunzi walivyoniona wakashangaa, wakasema wewe ulivyo umekuja kufanya mtihani utafanya nini? Tumesoma practical, wewe haukuwepo. Maana shule za kijijini walimu wanakuwa wanatoka shule ya hapa wanaenda shule nyingine kufanya practical. Ule muda nimeondoka nyumbani ndo walikuwa wamesoma.
Unaenda nyumbani, ulibakiza wiki ngapi mitihani ianze?
Hata wiki ilikuwa haifiki, maana ilikuwa ni Alhamisi, alafu nilienda nyumbani Alhamisi, mtihani ulikuwa unafanyika Jumatatu.
Kipindi uko kwa mfalme Zumaridi unajisomea.
Hapana, nilikuwa siwezi kujisomea.
Na form 4 umeshasoma miezi mingapi?
Siku ambazo nilienda shule ni kama miezi miwili, muda uliobaki nilikuwa siwezi kwenda shule.
Umeelewa watumishi wa Mungu? Yaani amesoma ndani ya miezi miwili form 4 akashindwa. Unaona, ndio akaletwa Mwanza. Lakini sasa angalia jinsi alivyofaulu na hajajisomea chochote Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi yuko chuo kama nilivyomtamkia. Hebu endelea kuongea mtumishi wa Mungu.
Atukuze Mfalme Zumaridi.
Amina.
Basi nilienda nyumbani. Mimi wanafunzi kwa kawaida ule muda wa mwisho huwa kwa mfano mtihani ni asubuhi, mtu anakuja na daftari anasoma, anajikumbushia. Mimi nikawa najiuliza nijikumbushie nini, yote siyakumbuki, siyaelewi. Nilikuwa nachukua tu kalamu na kunywa maji ya mfalme, naenda shule, naingia tu kwenye chumba cha mtihani. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu ambaye ana uwezo wa ajabu, ashindwi chochote. Basi ilikuwa nikienda naingia tu kwenye mtihani, namwomba Mfalme Zumaridi, nasema sijui nianzie kujibu wapi, yaani nilikuwa naangalia naona maruarua. Basi lakini kwa ile mtihani wa kwanza niliingia nikakaa kidogo, baadaye nikaanza kujibu. Nilikuwa nasikia tu nasikia leo inaniambia andika hili na hili, naandika tu. Naandika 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 hivyo hivyo. Baadaye kila mtihani nilipokuwa namaliza Nasema mfalme, sijajisomea chochote, Mungu unajua. Naomba hata kama ni wasaishaji wapige upofu, hata kama sio majibu waone majibu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi nilifanya mtihani, mitihani yote nikafanya, nikawa tumemaliza mtihani, sikuwahi kuugua, sikuwahi kufanyaje. Sema yule mama, kuna siku nilikuwa natoka shule nikakuta amejificha kwenye mbuni, amenisubiri. Nilivyomuona nikawa namuomba, namuita Zumaridi. Baadaye akawa amekimbia anaenda kwa jirani, akawa namuita namuita, lakini nikasema kwamba umeshindwa, hata uwezi.
Mama yule aliyekataa kumuua sasa.
Basi Mheshimiwa Rais, nilirudi kwa mfalme nilipomaliza mtihani. Sikukaa nyumbani, nikawa nimerudi kwa mfalme. Nimekaa, matokeo yalitoka mwezi wa pili tarehe 18. Ile siku nilikuja huku kanisani, mamangu mdogo akaniita, nikakuta mamangu mdogo huyu hapa analia. Akaniambia, Olivia, umeshajua matokeo? Nikasema hamna, mimi sijui hata. Akaniambia umefaulu. Kwa kweli watumishi wa Mungu, nililia sana. Nilimshangaa Mfalme Zumaridi uweza alionao, maana sikuweza kushika daftari kujisomea, sikuweza, nilikuwa sikumbuki, yani naona tu maruarue, lakini leo inaniambia andika hili na hili na hili, naandika. Mfalme Zumaridi ni Mungu, huyu ni Mungu chini ya jua. Ninamshukuru Mungu kwamba nilifaulu na niliweza kuendelea na kidato cha 5. Atukuze mfalme. Basi namshukuru Mungu wa Zumaridi, watumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania mnaonisikiliza, kwa kweli Zumaridi ni Mungu chini ya jua. Zumaridi anaweza. Alikuwa akinitamkia mimi kwenye roho yangu nilikuwa nasema hivi, mfalme amechanganyikiwa, aoni ninavyoumwa kweli, aoni ambavyo mimi siwezi kujisomea. Ananiambia utafaulu, utafika chuo, utapata na mkopo. Atukuze Mfalme Zumaridi. Zumaridi ni Mungu ashindi lolote. Mungu wa Zumaridi anaweza. Amekuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kuturudishia pumziko, kwa ajili ya kutupa amani, kwa ajili ya kutuheshimisha watumishi wa Mungu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi Mheshimiwa Rais, nimekaa hapa hadi ile naenda shule, naenda form 5. Nilichaguliwa kule Biharamulo, nikawa nimeenda huko, nimemaliza form 6, nikawa nimefanya application ya mkopo. Tulikuwa tunaenda internet cafe ndo tunaomba pale mkopo, tunafanya application. Lakini yule mkaka aliyenifanyia application akawa amekosea kabisa jina langu. Akakosea kwenye form kunijazia, akakosea jina, akakosea na mahali ninapozaliwa. Akawa ameandika eti nimezaliwa Dar es Salaam Ilala, jina akawa ameyachanganya majina yangu niliyokuwa natumia shule. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi mimi nilirudi nyumbani nikiwa na furaha kwamba nimemaliza application. Ile nimechukua ile form naisoma nairudia nyumbani. Nikashangaa naona kabisa amekosea. Yaani nilijisikia vibaya, nikasema hapa sijui kama nitapata mkopo. Na nisipopata mkopo sitasoma. Atukuze Mfalme Zumaridi. Nilimpigia simu mfalme nikamwambia, baba, huyo aliyenifanyia application amekosea hivi na hivi, na muda wa kutuma maombi tena ulikuwa umeisha, na muda na hilo natumia hela. Basi mfalme hata hakuniombea, akasema we amini tu, mimi kama ulifaulu mtihani wa form 4 huo mkopo utapata tu. Basi mimi nilituma fomu yangu hivyo hivyo, nikawa nimetuma kule baraza, nikarudisha. Tulikuwa tunajaza sijui kwa mtendaji wapi wapi. Nilipokamilisha nikawa nimerudisha kule internet cafe wanitumie. Tumekaa tumesubiri sasa matokeo ya mkopo itakuwaje. Hapo nilikuwa namshukuru Mfalme Zumaridi, nilifaulu form 6 alafu nikawa nimefaulu vizuri kabisa. Basi tukaendelea ile nimesubiri, yani nilikuwa naomba nasema mfalme nisaidie nipate mkopo. Naomba naomba nasema Zumaridi kama nifaulu form 4 najua na mkopo nitapata. Lakini nikifikiria naona kwamba ile application yule mkaka aliikosea. Alafu baadaye walitangaza kwamba wale wote ambao wamekosea majina ya mkopo walikuwa waliyarudisha mtandaoni, watu wakawa wanarudia. Mimi jina langu sikuliona mtandaoni. Basi mkopo umetoka ile bachi ya kwanza, walikuwa mkopo mara nyingi unatoka mara ya kwanza, ya pili, kwa mwaka wetu umetoka hadi mara 8. Lakini namshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Nilikuja kushangaa Nilipataga mkopo ile bachi ya kwanza, mkopo unatoka, nikawa nimepata watumishi wa Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Basi mimi nikawa sielewi nimepata asilimia ngapi. Ile nimeenda chuoni ndo nikakuta majina yangu nayotumiaga siku zote, kwa natumia Olivia Julius Kasheya, nikakuta majina yangu yako hivyo hivyo nilivyokuwa, lakini huku huyu mkaka alikosea, lakini kule nikakuta kila kitu kiko vizuri. Huyu ni Mungu, watumishi wa Mungu.
Majina yakaenda kubadilishwa na malaika. Unaona? Majina yamekosewa, lakini malaika akaenda akabadilisha majina akaweka ya huyu. Mkopo ukapita. Kama nilivyomtamkia, kama umepona na umefaulu utapata tu mkopo. Sio kila saa baba katika jina la Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu, amenifanyia hayo yote. Namshukuru Mfalme Zumaridi, maana yeye tunamaliza form 4. Darasani tulikuwa ni watu 84, lakini tulifaulu, walikuwa ni watu watano tu, na maana 79 wote walifeli. Kwenye watano humo nikawemo, maana shule za kijijini wengi wanafeli. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mungu, achunguzike, ana uwezo wa ajabu. Wanaosema kwamba ni Freemason wala sio kabisa. Huyu ni Mungu anayeweza kutenda matendo yote hayo, anaweza kabisa, ashindi lolote. Amenifanyia hayo yote, amenipa uzima hadi akaniambia utafaulu mpaka chuo. Huyu ni Mungu, watumishi wa Mungu. Mheshimiwa Rais, Watanzania wote wanaopinga, watu viongozi wa dini, viongozi wa serikali wanaopinga, ukiingia mtandaoni kuna matusi mengi sana, watu wanatuma, wanaongea. Yaani watumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais, Watanzania wote tambua kwamba huyu ni Mungu aliyerudi chini ya jua. Anaweza akafufua hata maiti, anafufua maiti ambayo imekufa, mtu aliyekata uhai, ambaye hawezi kuongea tena. Ukifariki, watumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais, hadi mzazi wako anakuogopa, hadi mama aliyekuzaa anakuogopa. Maiti amenipa uhai tena mimi. Hadi leo nasoma kwa neema ya Zumaridi. Ameniombea na Mungu, sijawahi kufeli tena. Zumaridi ni Mungu kabisa. Mama wa baba anakuamini, Zumaridi ni Mungu. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu Zumaridi.
Tangu umeanza kusoma umeshafeli.
Sijawahi kufeli mimi. Hawezi.
Hajawahi kufeli. Yaani tangi amefaulu form 4 mpaka sasa hivi yuko chuo, hajawahi kufeli. Mitihani ya katikati hapa anapiga anapasua. Mitihani ya majaribio anapiga anapasua. Mpaka leo yuko shule, mpaka leo anasoma, mpaka leo yuko chuo kikuu. Baba yake alikataa kwamba huyu asisome, kwani maisha ni kusoma tu, atauawa, akae tu Mwanza. Mimi ndio nikasema hakuna, nenda kafanye mtihani. Mimi ndio nikamlazimisha nenda kafanye mtihani, lakini wazazi walikataa. Baba yake alikataa kabisa kwamba hapana, asisome, watamuua, ni heri kusoma, ni heri kufa. Baba yake akasema hapana kabisa, asisome. Tena alipigia simu mwenye baba yake, ambia akae tu kwa mwanangu, asije huko watamuua, kwani kusoma ni nini, atafanya hata biashara. Lakini mimi Mheshimiwa Rais ndio nilimng'ang'aniza kwamba nenda kasome, nenda kafanye mtihani Mheshimiwa Rais. Mpaka leo mtihani ameufanya na mpaka amefaulu, mpaka sasa hivi yuko chuo kikuu na hajawahi kuugua tena. Malizia mtumishi wa Mungu.
Alikuza Mfalme Zumaridi. Amshukuru Mfalme Zumaridi, ugonjwa ule hajawahi kunirudia. Hawahi kuumwa tena, hawahi kuishiwa nguvu, hawahi kuumwa kichwa. Kiungo anaumwa tu malaria za hospitali. Amshukuru Mfalme, dunia kuamini kwa Mfalme.
Umemalizia shule gani? Form 4.
Nimemaliza nikamwema sekondari.
Form 5 na form 6.
Form 5 na form 6 nilisomea Nyakaula Biharamulo.
Haya, chuo sasa hivi uko shule gani?
Chuo niko Msetawi ya UDSM.
Field umetokea wapi? Field.
Pili nimefanya Kibera sekondari. Hivi namshukuru Mfalme Zumaridi. Sijawahi kuugua tena. Nakula vyakula vyote.
Vyakula vyote.
Vyote nakula mna
Kichwa kilipona.
Kitu chote kilipona, magonjwa yote, maumivu kichwa. Naweza kufanya kazi yoyote.
Kwa uwezi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtumishi wa Mungu huyu nadhani amejieleza mbele zako, maana wewe hii ni nchi yako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba katika nchi yao kuna mtu ambaye alikufa kabisa, lakini kwa neema ya Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi, leo tena ameshika maiki, anaongea kwa mikono yake, anaongea kwa sauti yake, wakati alikuwa ameshachukuliwa kama jinsi alivyojieleza, alikuwa kwenye kona ya mlango Mheshimiwa Rais akarudi tena kwa mara nyingine na mpaka sasa anaishi. Nadhani amejielezea, alikuwa anasoma shule Mwemange Sekondari ambayo iko Bukoba. Mwemange Sekondari iko Bukoba. Shule form 5 form 6 ya Kaula, form 5 form 6 amesomea huko. Sasa hivi yuko chuo, yuko Mkwawa sasa hivi Iringa chuo anasoma, na tangu anasema tangu ameombewa akapata uponyaji kwa Mfalme Zumaridi, hajawahi kuugua. Chakula chote anakula alichozuiliwa na madaktari, haja asikii maumivu yoyote, mwili wake wote una nguvu, ndoto mbaya hakuna, mdogo wake tena amtokei, yale majitu mawili yalikuwa yanamtokea anazimia, hayamtokei tena. Ndugu Mheshimiwa Rais, wamesimama mbele zako ili kusudi ya kuelezea jinsi Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi alivyomtetea mpaka akarudi katika masomo, na katika masomo akatamkiwa, akaombewa, akafaulu, mpaka saizi ni mwanachuo hapa alipo. Kwa kasimama kueleza jambo hili mbele zako Mheshimiwa Rais, ili ujue jinsi gani Mungu aliyekaa katika mwili wa Mfalme Zumaridi anavyowatendea wanadamu. Lakini Watanzania pamoja na watu kadhaa wa kadhaa, Mheshimiwa, wananichafua, wananiponda, wananisiaki, wanatukana mambo mengi sana, lakini mimi ndio msaada wao Mheshimiwa Rais. Labda sasa mama mdogo naye hapa angeongea mawili matatu, na dada yake pia naye aongea mawili matatu wa summarize kwa habari ya kushukuru. Mpe mama mdogo mic.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Baba.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Janet Mwombeki, ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, ni mzee wa kanisa. Yote aliyoongea Olivia ndivyo ilivyokuwa. Hakuna kitu alichokiongea cha uongo au cha kuogopea au cha kufanyaje au labda kumjenga kwamba Olivia ongea hivi ongea hivi. Yote aliyoongea ndivyo ilivyokuwa. Napenda kumwambia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Zumaridi ni Mungu chini ya jua. Ametuijia sisi waliokuwa wanyonge, waliokuwa hatuna pumziko, waliokuwa hatuna sehemu ya kwenda. Sasa hivi tumepata pumziko, tumepata sehemu ya kwenda, hatuna shida hata moja. Kiroho hatuna shida hata moja, tuko vizuri kabisa. Wanaomsema vibaya, wanaomwandika kwenye magazeti, wanaosema kila kitu, wote wamekosa kazi ya kufanya. Kama hawana kitu cha kufanya, Mheshimiwa Rais, bora ukawarudia ukawape kazi upya. Lakini Mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua, na ndo jina lake. Tumezoea kumuita, wengine wanazoea kuita mchungaji, sisi hatuna mchungaji, tuna Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, ndo baba yetu, ndiye anayetupa pumziko la uzima, ndiye anayetupa kila kitu. Kama Mheshimiwa Rais umemsikia Olivia, hebu muangalie binti alivyo mdogo na mateso aliyopitia yote, lakini sasa hivi yuko vizuri, kila kitu anakula. Huyu mtoto alikuwa hali, Anamaliza wiki, anapiga hata wiki mbili, wiki tatu hajala kitu chochote. Lakini sasa hivi mkichelewesha msosi anasema mama mdogo hatuivishi. Sifa na utukufu namrudishia Mfalme Zumaridi kwa mambo makubwa ambayo yanashinda ufahamu wa binadamu aliyonitengenezea Mungu wangu chini ya jua. Tulipokuja kwa mfalme, huyu mtoto alikuwa hawezi kucheza, hawezi kufanya kitu chochote. Yaani yeye sio kwamba alikuwa anatumia vitu vya sukari, never. Alikuwa anatumia vitu vya sukari. Ni shauri ya sukari aliyokuwa nayo. Mimi sina chochote nilichompa Zumaridi, labda yeye ndiye aliyenipa uzima, akanipa na pumziko, nikapumzika. Watumishi wa baba, kipindi nakuja kwa Zumaridi nadhani wengi waliniona. Sasa hivi mnaona baba alivyonifinyanga upya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, unaweza ukapita Bugando, ukienda namba 4 utakutana na kadi ya Elisha imeandikwa Musa Hassan. Ukienda namba 7 utakutana na kadi ya Lilian imeandikwa Lilian Prosper. Hata madaktari wengi wengi wanamjua. Daktari mkubwa wa Seketule anamfahamu vizuri wa kisukari. Daktari wa Bugando ingawaje ni mstaafu anaitwa Kweka anamfahamu vizuri Lilian kisukari. Sasa hivi ninavyoongea mwanangu alipona kisukari, yuko vizuri, anaendelea vizuri, ana afya njema. Sifa na utukufu namrudishia Mfalme Zumaridi Mungu chini ya jua.
Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Huyu aliyeko hapa ni mdogo wangu, mimi nimezaliwa naye tumbo moja, na katika mateso yote aliyokuwa akiyaugua mimi nilikuwa nikimshuhudia, maana mimi nilikuwa nikiishi naye, nilikuwa nikilala naye kitanda kimoja. Kwa hiyo yale mateso yote aliyokuwa akiyapata Olivia mimi nilikuwa nayaona. Alikuwa hawezi kulala, yani kuanzia saa 4 mpaka asubuhi alikuwa anakesha. Mpaka ilikuwa inafikia hatua ananiambia, mimi dada yangu sioni umuhimu wa kuendelea kuishi hapa duniani, ni bora tu nife nipumzike na haya mateso. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimtia moyo, na wakati huo tulikuwa bado hatujamjua Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo aliendelea kuugua, wazazi wangu walimhangaikia sana. Kama ni kwa waganga wa kienyeji walimpeleka, kwa wachungaji walimpeleka mpaka kwa wale masista wale wa Clara wale ambao hawaonekanagi walimpeleka. Na kipindi hicho hata Moses Crow alikuwa bado hajafariki. Kuna kipindi Moses Crow alikuja kule nyumbani kwetu Bukoba, na kule kwa Moses Crow aliweza kumuombea lakini hakuweza kupona. Lakini baada ya kuwa amefikishwa kwa Mfalme Zumaridi, Olivia aliombewa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya Olivia kufikishwa kwa Mfalme Zumaridi aliombewa akapata uzima kabisa, akapona. Na baada ya kuwa ameombewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Olivia Mfalme Zumaridi aliweza kumtamkia kwamba utafaulu na utasoma. Na mimi kwa wakati huo nilikuwa naishi naye Olivia kwa Mfalme Zumaridi. Mimi mwenyewe nilikuwa nikishangaa jinsi nilivyokuwa nikimuona, maana alikuwa anaumwa, alikuwa hawezi kufanya chochote. Lakini baada ya kuwa ule muda wa kufanya mtihani ulikuwa umebakia siku 3, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Olivia alitoka Mwanza kwa Mfalme Zumaridi, alimuombea maji, akamwambia madaftari yake na kalamu, akamtamkia kwamba utafaulu. Kwa hiyo Olivia alisafiri kwenda kule Bukoba. Kwa hiyo alienda kule, alifanya mtihani na aliweza kufaulu vizuri, yani kwa maksi za juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata wazazi wangu waliweza kumshangaa sana Mfalme Zumaridi kulingana na jinsi Olivia alivyokuwa anaumwa. Maana yeye amesema kwamba hakuweza kusoma ile form 4, hata ile form 3, form 2 alikuwa hawezi kusoma vizuri, maana shuleni alipokuwa akienda ile anaenda asubuhi. Kwa tulivyokuwa tu pale nyumbani tulikuwa tumesubiria muda wote kwamba muda wote ule anaweza akarudishwa nyumbani akiwa amezimia, kulingana na jinsi alivyokuwa akifika tu hivi muda shuleni anaugua kabisa, anakata fahamu. Alipokuwa akiugua anazimia, hata huu ulimi huu, yani ulimi wake ulikuwa unatoka unafika kama mahali hapa. Nilipokuja kugundua kwamba mwanadamu alikuwa na ulimi mrefu kulingana na jinsi alivyokuwa anazimia, ulimi unatoka, anatoa udenda mdomoni, anatoa mapovu mdomoni, anatoa mapovu puani, yani alikuwa haeleweki. Lakini baada ya kuombewa na Mfalme Zumaridi aliweza kupokea uzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nakuhakikisha kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake. Mpaka sasa hivi Olivia ni mzima, yuko chuo kikuu anasomea walimu wa sekondari, ni mzima wa afya njema, na aliyemponya sio mwingine ni Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, kwa yale yote aliweza kuyatenda katika familia yetu. Maana sisi huyu alisahau tulizaliwa familia tukiwa watoto 8, lakini ilifikia hatua tukabaki watoto 5. Kwa hiyo kama asingekuwa Mfalme Zumaridi, na sisi familia yetu ingeisha. Mama yetu asingekuwa na watoto tena. Nakushukuru Baba kwa kutukomboa, na sisi tusingekuwa, tungekufa.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Sasa kama watu hawafi, Hawafi kabisa, wanabebwa nkaa kwenye kona, wanazika limwili. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Barikiwe mtumishi wa Mungu.
Sikutegemea kama nitakombolewa, sikutegemea kama nitathaminika. Hiyo kwangu ni neema, naiona kama ngekewa. Wokovu nao uzima ni zawadi niliyopewa. Kwani wameachwa wangapi wenye pesa na mali nyingi? Kwani wamepitwa wangapi wenye sura na shepu nzuri? Hata nikaonekana mie niliye sina thamani, amejaza upendo tele, hachagui wala bagui.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.